Kwa at least kidogo naendelea vizuri, lakini kidogo kichwa kwa hapa hivi bado kinanigonga, yaani nasikia maumivu kidogo kwenye kichwa.
Oh, mapenzi yana
Hamna chochote ambacho umekumbuka labda?
Unaweza unampenda mtu
Kuna kitu kidogo ambacho nakikumbuka.
kwa amani, yeye anakuambia.
Ninapokuwa na wewe najihisi kama nipo kwenye njozi nzuri sana ambayo kiukweli sitamani kuamka. Upendo wangu kwako ni safari ya milele isiyokuwa na mwisho. Kiukweli kuna mambo ambayo yanakuwa yananisumbua, kuna mambo nakuwa nahisi kama ungekuwa nahisi kama mimi ninavyohisi, nahisi ungeelewa nazungumzia kitu gani. Lakini kuna muda nikiwa nimetulia najihisi kama mapigo yangu ya moyo yanashuka kasi, yanashindwa kudunda. Kuna muda yanaenda kasi sana, lakini nimekaa nimejifikiria, nimegundua kumbe moyo wangu wote nimekukabidhi wewe. Yaani najihisi kuna kipande kidogo tu ndio kimebaki. Nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Nilikuwa nakuomba unikabidhi moyo wako, maana mimi moyo wangu wote nimekukabidhi wewe. Maana nikiendelea kukaa hivi hivi, kiukweli mimi nitakufa. Neema, mimi nahitaji kuwa na wewe, nahitaji uwe mke wangu, yaani uwe mama watoto wangu, mimi niwe baba watoto wako.
Inhaya, unanipenda kweli?
Kiukweli nakupenda.
Inhaya, unajua mapenzi hayajaribiwi. Inhaya, naogopa kuumizwa. Huko nyuma nimeumizwa mara nyingi sana. Kuna muda natamani kabisa nisiwe na mahusiano. Kuna muda nachukia mahusiano. Inhaya, niahidi kama utanipenda, utanijali, utaniheshimu, hautonisaliti.
Sasa naomba nikuondoe shaka. Mimi kama nilivyokuambia toka mwanzo, kama utanikabidhi moyo wako, mimi nitahakikisha nalinda pendo letu na sitakuumiza hata kidogo. Kama uliumizwa mwanzo, hao walikuwa ni wengine, lakini kiukweli mimi sitakuumiza hata kidogo. Nitahakikisha na kulinda, nalilinda pendo letu kama utakuwa na mimi.
Sawa, nimekubali, ila niahidi kama utanipenda, utanijali, hautonisaliti na hutaniumiza.
Ukweli ni kwamba sijui kama kuna mtu ambaye anaweza kumuumiza mtu ambaye anampenda. Naamini haitotokea kama mimi kukuumiza. Naomba niamini, nipe nafasi japo kidogo. Naamini utaamini kwamba ni kwa kiasi gani nakupenda.
Huku mtaani vumbi na kelele, ndoto zetu tumeweka kwenye vilele, lakini maneno yanatupiga kama.
Kelvin, nishakwambia kuhusu masuala ya kufuatiliana. Sishakwambia mimi sio mtoto mdogo wa kunichunga chunga. Eh?
Jessica, hivi hapo kwangu umekuja kwa shari au umekuja kwa amani? Halafu mbona umebadilika kwa kasi kubwa sana mama wangu? Nini shida? Nini kinachokusumbua?
Kwa sababu yani hata kujua wako leo unajua nashangaa sana mpenzi wangu. Umeshikwa na nini mpenzi wangu? Hebu niambie. Shida iko wapi? Maana yani umekuja kishari, yani ni kama umejipanga mwenyewe kama unaenda kwa Irani kwenye vita.
Usiku wa manane tunakutana kwa mawazo, tumesimama kwenye barabara ya upweke, ipo kwenye kiwanja changu, hapo ndo nakujua kweli, na kwa siri wewe ni wangu. Nimeshajua maumivu ya mapenzi, nimeshajua maumivu ya mapenzi, nimeshajua maumivu ya mapenzi, nimeshajua maumivu ya mapenzi, hadi tulipopotezana. Kaniliza nilikuwa mbishi, na sikujua ulinipenda kweli, na sikujua kweli ulikuwa wangu, na kwa siri wewe ni wangu. Nimeshajua maumivu ya mapenzi, nimeshajua maumivu ya mapenzi, nimeshajua maumivu ya mapenzi, nimeshajua maumivu ya mapenzi.
Maidi, nini shida? Hmm? Sasa hapa nasema na kuchunga nini? Au umeshapata kabwana huko kunaenda kusema sema. Hebu sasa niambie. Unajua unapotembea na kwenda sehemu fulani fulani, yani bila mimi kufahamu, mama kuna matatizo ukapata ukagongwa na bajaji, ukagongwa tena mabaiskeli kwa barabarani ukapata matatizo. Sasa mimi lazima nifahamu yote kuhusu wewe.
Umesema nini? Matatizo? Kwa nini niombe nipate matatizo, si ndio? Eh? Unaniomba nipate matatizo na kuuliza? Ah, nikishapata hizo shida unafaidika nini? Eh? Unafaidika nini nikishapata hizo ajali?
Lakini mama, sikia nikwambie. Mimi hata sikuwa na maana mbaya.
Ila
ni hayo tu kukea mpenzi wangu.
Sikia nikwambie cha kumalizia tu. Kama unitaki niambie. Mwanaume hauko peke yako. Kuna wanaume wengi tu wananitaka.
Usiku wa manane tunakutana kwa mawazo, tumesimama kwenye barabara ya upweke, ipo kwenye kiwanja changu, hapo ndo nakujua kweli, na kwa siri wewe ni wangu. Nimeshajua maumivu ya mapenzi, nimeshajua maumivu ya mapenzi, nimeshajua maumivu ya mapenzi, nimeshajua maumivu ya mapenzi, hadi tulipopotezana. Kaniliza nilikuwa mbishi, na sikujua ulinipenda kweli, na sikujua kweli ulikuwa wangu, na kwa siri wewe ni wangu. Nimeshajua maumivu ya mapenzi, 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 nimeshajua maumivu ya
Jessica, naona usiku sana. Kuna tatizo limekukuta huko nyumbani?
Hamna shida yoyote. Nilimiss tu nikaamua nije.
Yaani sasa hivi hapa saa 6 hii, saa 7 kasoro. Unakuja, yaani maana yake umemisi mtu saa 7 kasoro umekuja kumtembelea ndani.
Nilibweka tu kwa mwenyewe nyumbani.
Sema kama kuna jambo ambalo linakusumbua. Unajua mimi ni rafiki yako wa nguvu.
Hamna kinachonisumbua. Nilibweka tu kwa mwenyewe nyumbani. Nikaamua tu nije.
Lakini unajua mtoto wa kike sasa hivi kutembea peke yako usiku unajua ni mbaya. Huko mtaani kuna vibaka unajua.
Hamna shida yoyote.
Ha?
Nilimiss tu nikaamua nije.
Yaani sasa hivi hapa saa 6 hii, saa 7 kasoro. Unakuja, yaani maana yake umemisi mtu saa 7 kasoro umekuja kumtembelea ndani. Sema kama kuna jambo ambalo linakusumbua. Unajua mimi ni rafiki yako wa nguvu.
Hamna shida yoyote.
Siku nyingine ukiwa unataka kunitembelea, njoo hata mchana. Angalia siku ambazo niko free. Kwa mfano kama Jumapili, Jumamosi, mimi siku kabisa huwa nipo nyumbani. Nakuja tu unanitembelea, tunapiga story. Eh? Fresh tu, hamna noma. Lakini sasa unapokuja mida kama hii hapa, sometimes inakuwa ni sio nzuri. Lakini pia kitu kingine ukiangalia, huyo rafiki yako Neema hiyo anakujaga muda wote. Haya, mfano kama ungekuja ungemkuta hapa nyumbani usiku huo. Ngoja kwanza nimcheck kidogo hapa. Kama yupo nje hapa atachukua. Halo? Ah. Vipi uko nje hapo? Haya poa, kuna mtu hapa anakuja umchukue hapo. Nakuja naye sasa hivi hapo umchukue. Haya poa. Naona dogo yupo nje hapo. Nahisi ingekuwa vizuri zaidi kama tungeenda kusindikiza hapo.
Twende.
Hapo wewe. Unajua lazima. Kila siku nimeshakwambia. Eh? Sasa asubuhi asubuhi unakuja kushtuka na nini? Kwa sasa hivi asubuhi imeshafika. Jana nimekwambia kama njoo asubuhi umekuja asubuhi. Chukua kwanza kitambaa kwanza chai.
Nibebe ndani nishaandaa chai.
Jana asubuhi nimekwambia kama chai.
Sitaki hata
Umefuata nini asubuhi?
Nimepitia twende kazini.
Subiri nimalize kunywa chai.
Ya kunywa tuondoke.
Sasa wewe sometime yani usiwe unagonga. Eh? Naingia hapa ni kama nyumbani kwako.
Maisha yanageuka kama upepo, leo juu, kesho chini, lakini bado tunasema not
Ondoka.
Vipi mshikaji?
you. Asubuhi njema
Chai ndugu yangu. Chai gani? Mpaka dakika hii. Mimi ndio tayari ushajiandaa muda mrefu nifika hapa tumekuja hapa.
ilianza kwa tabasamu, simu ikaita na ghafla tu, njoo ofisini, kuna jambo la muhimu.
Ndugu yangu, yani leo nimechelewa kuamka kinoma. Nikajiandaa.
Sikujua leo ndio mwisho.
Alafu kaka, mara nyingi sana naona unanipatia story kuhusu shemeji anakusumbua sana.
Namba.
Lakini kwenye kumbukumbu zangu sijaona kama ushanitambulisha shemeji yangu, unajua?
Mimi nafikiri wakati ukifika nitakutambulisha, lakini kwa sasa hivi kuna vitu haviko sawa. Yaani shemeji yako sio siri, yaani ananichanganya vibaya mno. Yaani haeleweki.
Ushawahi kufuatilia ukajua shida ni nini mpaka anakuwa hivyo labda?
Sasa nafikiri kama shida nilikuwa nimeshajua shida ni nini. Kama nimeshakwambia bwana Danilo kuna moja na mbili na nne. Lakini mpaka inafika sehemu naongea naye kama hivi. Lakini jinsi gani kibadilika, yani hakuna mfano. Unajua mara ya mwisho amekuja kwangu amelewa. Ah, sasa wewe mtu mbona hivi ameachana na mimi? Yaani sio inachanganya sana. Sielewi.
Ila ndugu yangu hapa nikushauri kitu, unajua hivi vyumba vinahitaji akili sana kuviongoza. Kwa sababu ukisema utumie nguvu kushindana navyo, na mimi hutoweza. Jitahidi sana utumie akili sana katika kuviongoza, maana ukifuatilia hata kwenye maandiko pia tumeagizwa hivyo sana.
Unajua Danilo umekuwa ni sehemu ya faraja yangu mshikaji wangu. Yaani sio tu mfanyakazi wangu, sio tu kwenye kazi, lakini umekuwa ni mtu ambaye kunishauri na kupiga hatua nyingi sana kwenye kunifariji. Mimi nashukuru sana.
Hebu chunguza ujue shida ni nini mpaka anakuwa hivyo, kwa sababu mimi naamini hakuna kitu huwa kinatokea bila sababu. Lazima kuwa kuna sababu ambayo iko chini mpaka anafanya hivyo. Kwa hiyo fuatilia, then utajua shida ni nini, alafu utajua jibu ni nini ambacho unakifanya. Yeah. Sijali mswangu, tuko pamoja sana.
Hivi zile document za Maisha Company ushapeleka?
Oh, zile nahisi kuja nikamwombe mpa masijara pale, maana yake nilimpatia kuna watu ambao bila saini, inabidi nichukue then alafu tutazisubmit.
Ndio kwenye kazi muhimu sana. Maana jamaa kanipigia simu sasa hivi nauliza hajafika.
Sijali bosi wangu, hilo swala nitalishughulikia.
Basi.
Sawa sawa, basi haina shida. Nadhani baadaye nitakupatia mrejesho.
Ah, no. Mbona huniulizi kuhusu muda ni saa ngapi? Unasema tutapeleka utapeleka ni saa ngapi? Niulize mimi. Okay, peleka saa 6.
Saa 6 mchana.
Saa 6 mchana. Yes. Wahi lakini muda iko nje.
Sawa.
Kama unaweza kaenda.
Basi sawa, hakuna shida bosi wangu. Haya, poa.
Okay, jina langu sawa sawa. Piga kazi kweli mwenyewe.
Baby, una njaa?
Mimi sisi njaa yoyote. Si unajua ninapokuwa na wewe jinsi ninavyoshibaga. Ha? Ninapokuwa na wewe najihisi kama nimeshiba fulani hivi.
Baby, mimi na njaa.
Njaa wapi wewe hapo utani?
Kweli tena na njaa.
Una njaa gani wewe, acha utani. Twende basi chumbani.
Shoga yangu, karibu.
Nimetoka sana.
Karibu, asante. Karibu. Baby, nakuja, ngoja nikakuandalie chakula.
Ah, sawa.
Jessica, samahani, nakuja rafiki yangu. Hapo.
Nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja. Umekuja kufanya nini nyumbani kwangu?
Nimekuja kumtembelea rafiki yangu.
Nimeshakwambia, unapokuwa unataka kuja kwangu toa taarifa, sio kwamba unakuja kuja kwangu ovyo kama nyumbani kwako. Haya sasa, mambo ambayo yanakuleta hapa kila siku nimeshakwambia sio ya kuja. Sasa hivi umemkuta Neema hapa nyumbani, hajashtukia mchezo wako. Hivi unafikiria nini kushtukia mchezo wako akielewa kama ni kitu ambacho kinakuleta hapa?
Nimekuja tu mvua iko busy. Ila kama nipita ikuone.
Mimi nakuomba kitu kimoja, kama unataka amani yako ondoka.
Sijamfuata yule, nimekufuata wewe.
Sasa nisikilize, kuanzia siku ya leo sitaki uwe unakuja kwangu bila kuuliza taarifa, wala sitaki mazoea kuwa unakuja kuja. Nilikuwa nakuomba kitu kimoja, ondoka nyumbani.
Baby, kwani Jessica ni wapi?
Sasa namuuliza Jessica kweli? Jessica hapa amepigiwa simu chap chap na ameondoka mbio mbio, kwa hiyo
Sasa mbona mnaondoka sasa hajaniaga?
Sasa ulifikiria ingekuwagaje sasa? Yaani simu ilikuwa ni ya hapo hapo, yaani kwanza alivyotoka hapa shwari.
Sasa nimemhesabia chakula. Okay.
Chakula kingi tutakula sisi wenyewe, kama kibaki na usiku tutakula.
Okay, haina shida. Tena basi tukae.
Nishikie maji basi. Ndugu yangu, yaani nimekutana na mwanamke mmoja amechanganya kishenzi.
Ndiyo kaka. Anaitwa nani huyo mwanamke mbona mimi simfahamu mzee?
Mwanangu, kuna mwanamke mmoja anaitwa Jessica, ni binti mdogo hivi, rafiki yangu na pia rafiki yake na mke wangu,
Nani Neema?
rafiki yake na Neema ndiyo.
Okay, sawa.
Lakini sasa yani yule mwanamke amekuwa msumbufu, yani mpaka anakosa amani. Hivi unajua mahusiano yangu sasa hivi sina amani kabisa.
Kwa nini?
Ah, yule mwanamke anakuja nyumbani kwangu anavyotaka.
Yaani kwa mantikio kaka, ulimjengea mazoea yule mwanamke ya kuja kwako. Yaani hapo mpaka hapo inapoonekana ulimjengea yale mazingira ambayo alikuwa na uwezo wa kuja kwako muda wowote anaotaka.
Mwanangu, kama unaponijua mimi sinaga shida na mtu yoyote. Kuja nyumbani kwangu si kawaida. Lakini sasa nimemtengenezea mazingira kuwa anakuja nyumbani kwangu, sasa hivi naona kama amezidi mpaka sasa.
Na hilo ndio kosa.
Yaani Nikiwa nazungumza naye anaonyesha kama yani ile, si unajua mtu anayeonyesha reaction ya kwamba kama anataka fulani hivi, kama anahitaji kuwa na mimi.
Sasa kaka, utafanyaje na ile hali umesema kabisa ni rafiki yake na shemeji Neema, na Neema akijua unafikiria itakuwaje?
Yaani hapa naangalia jambo la kufanya sielewi. Lakini sasa juzi kuna jambo ambalo lilitokea na mimi ilikuwa pona pona yangu kidogo, kwa sababu nilikuwa nimetulia zangu na Neema, mara nikasikia mlango unagonga. Sasa wakati nimeenda kufungua ndo nikakutana nakuta ni Jessica mwanangu.
Kaka, hapo si wewe unachotaka kutengeneza. Unachotaka kutengeneza wewe ni kitu kibaya zaidi.
Mwanangu hatukuishia pale nje, ilibidi niingie naye ndani.
Sasa ndani kaka, ndani kufanya naye nini?
Sio kufanya naye nini mwanangu, kwa sababu nikiangalia pale nilimwacha pale na Neema pale ndani. Lakini sasa kama nilimwacha pale ndani ilikuwa ni ngumu sana.
Kaka kaka, kila siku nakwambia swala hilo hilo moja unakosea ile. Yaani unamruhusuje mwanamke mwingine kuingia ndani ili una mwanamke?
Lakini mwanangu, pale wewe kama ungelikuwa wewe ungefanya. Lakini kitu kingine, kama ningemwacha pale nje, nahisi Neema angejihisi vibaya.
Ni heri alipokuwa nje ungeweza hata kumdanganya. Hivi fikiria ajue siku kwamba unamchiti na rafiki yake. Unafikiri itakuwaje?
Ni mbaya na yenyewe. Lakini sasa najaribu kulinda, lakini siku ile nilimpa onyo. Nilimwambia kabisa asirudi nyumbani kwangu. Kama anakuja nyumbani kwangu atoe taarifa, kwa sababu masuala ya kuwa anakuja ovyo ovyo hivi hapa atakuja kuniletea shida. Mimi naona kabisa mahusiano yangu yapo hatarini kabisa.
Nachokushauri kitu cha mwisho bro, kuwa makini, kuwa makini. Ipo siku kitakulamba. Yaani wewe jitetee, jitetee, ila ipo siku kitakulamba bro. Mtu anayekupenda hawezi kujificha miaka yote. Ipo siku kitakulamba.
Sawa. Nitajaribu kulifanyia kazi.
Kuwa makini. Kuwa makini sana. Yaani kuwa makini kuliko kuwa makini.
Wanangu, mnajua kabisa kwamba siku zimekaribia na karibu mtakuwa familia moja. Kwa hiyo niwasihi sana wanangu wapenzi, jihadharini, mjilinde kwa sababu kuna mambo mengi, vishawishi, mtasikia mengi, mtaona mengi, lakini lengo lenu ni moja tu, ninyi kuishi pamoja. Sijui mmenielewa wanangu?
Mama, sisi tumekuelewa. Tumekuelewa. Ila sasa hivi mwanangu kabadilika sana mama. Yaani Jessica nimekuwa simuelewi kabisa.
Umesema?
Mama, Jessica nimekuwa simuelewi, kabadilika.
Jessica, anayeyasema mwenzio ni kweli? Mbona hunijibu? Umekuwa mwanamwiba? Mwanangu, mbona umelinyamaza hili jambo mpaka limekuwa kubwa?
Hapana mama, unajua before nilijaribu kumweleza kwamba Jessica, mimi na yeye tunaenda kuwa mke na mume. Na kila mtu anajua hili swala. Isitoshe kadi na kila kitu nimeshaga. Yaani hapa ni jambo moja tu limebakia. Hata sasa hivi mwenzangu hata nikimwambia kwamba tufuatilie labda nguo kwa ajili ya sare zetu siku ya harusi vitu tufuatilie. Yaani hana mpango. Yaani kwa kifupi ni kwamba Jessica amekuwa ni mzito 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 kwenye miti. Yaani mama tu nikwambie, mimi sasa ndio nimekuwa ni mtu ambaye nafuatilia sana hili swala kuliko hata wewe.
Sawa, isiwe shida, naomba niachie mimi.
Sawa mama, mimi kwanza nafurahi kuja hapa kuonana na wewe, lakini pia mama, chonde tafadhali mamangu, nakuomba, nampenda sana binti yako mwenyewe, nafahamu. Kaa naye chini vizuri uweze kumwambia, mwelekeze aliyokuwa mazuri, asifanye hivyo.
Mwanangu, hilo limeisha, wewe niachie mimi. Huyu nitaongea naye.
Asante mama.
Jessica mwanangu, juzi mlipokuja na mwenzio kuna maneno aliyaongea pale, na nilipokuuliza hukutaka kujibu chochote, ukawa tu umenyamaza, hutaki kuongea chochote. Nimekupa muda hii siku moja uweze kujiangalia na kufikiri. Sasa leo naomba unieleze ukweli. Ni kweli umebadilika Ama tatizo liko wapi?
Mama, hamna shida yoyote mbona?
Ana kichaa yule, hata akuzushie wewe kwamba umebadilika. Ana matatizo gani?
Mama, si mtu anaweza kuongea tu lakini.
Anaongea tu hivi hivi kama wewe. Hebu nieleze ukweli, tatizo liko wapi?
Upande wangu mimi sina shida.
Usinitanie. Hebu nieleze ukweli. Wewe hizo nguo zisipokutosha hiyo siku ya harusi utavaaje? Viatu visipokutosha?
Mama,
Nakusikiliza.
Kiukweli mimi mwanaume simpendi.
Nini? Ufanyeje? Hebu rudia.
Simpendi.
Kwa nini ulikubali anatoa posa, akatoa barua, akatoa mahali, tumepanga mipango ya ndoa, leo unaniambia umpendi? Huyo unampenda wewe ana rangi gani?
Lakini mama, nilikubali kwa sababu yako, wewe si ndio ulitaka. Mimi nilikwambia simtaki.
Kwa nini usikatae toka hiyo siku ya kwanza?
Nilikubali kwa sababu yako.
Na hapa utakubali. Mimi baba yako sikumpenda vile vile, lakini nilikubali kwa heshima ya kulinda hadhi ya wazazi wangu, nikaolewa naye, nikakuzaa wewe na kaka yako, mpaka leo hapa naitwa Mama Jessica. Kwa ajili ya nini? Nililinda heshima ya wazazi wangu. Kwa hiyo hata wewe nakupanga mahali, tumeweka vikao, haukuwepo wewe.
Lakini mama, Kumbuka nilikubali kwa sababu yako.
Lakini mama nini? Kwa sababu yangu mimi ndo nilikuwa naolewa wewe.
Wewe si ndio ulitaka.
Alafu kumbuka wewe mtoto yule ni tajiri wewe, mjinga wewe. Eh? Wewe uko kwenye kibanda cha mbavu za mbwa. Leo unataka wewe utaolewa.
Kwa mama, yaani upo tayari kuuza utu wa mwanao?
Wewe Jessica usimtanie. Utake usitake utaolewa, na ninataka nisikie unamuomba mwenzio msamaha. Umenielewa wewe?
Mama, utanisamehe.
Muone kwanza.
Mama, siendi kumuomba msamaha.
Utakwenda kumuomba msamaha. Muone kwanza.
Nimekwambia mara ngapi? Nimekwambia mara nyingi kwamba sitaki ujinga wako. Nahisi umefika hatua sasa unielewe. Hutaki kuelewa ni kitu gani ambacho nakuwa nazungumza kila siku. Sasa nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Mimi sikutaki, nina mpenzi wangu mpaka sasa hivi.
Hivi sifai kupenda? Kwani hutaki kunielewa lakini?
Sio kwamba sitaki kuelewa. Sasa unataka mimi nifanye nini? Mimi nishakwambia na mpenzi wangu jamani. Yaani na mpenzi wangu kabisa, nampenda kwa upendo wa dhati. Kwa hiyo sitaki uniambie ujinga wako.
Sasa kwani kila ninapojaribu kuelezea hisia zangu unielewi kwa sababu gani? Mimi sio mwanamke au mimi sikufai wewe? Kwa hiyo unapenda kuninyanyasa, unapenda kunitesa. Kila siku nakwambia nakupenda, nakupenda unielewi. Kwa nini? Eti kwa sababu gani? Kumbuka hata mimi pia nakupenda. Kwani hutaki kujali hisia zangu? Nimekwambia mara ngapi kama nakupenda? Unataka nifanye nini ili uniamini au ili uelewe kama mimi nakupenda? Nafanya yote sababu nakupenda. Nimejaribu kuwa mbali na wewe, nimeshindwa. Nahisi kuna kitu ambacho kimenipungukia. Nakupenda. Siwezi bila wewe.
Nilikuamini sana, lakini kumbe si wewe. Nilijitoa moyo wangu wote bila kubaki.
Sasa umeridhika sasa. Ndio kitu ambacho ulikuwa unakitafuta kila siku. Sasa umekipata, umeridhika, umeenjoy. Eh?
Nilikuwa nataka kitu gani?
Wewe si ulikuwa unahitaji mwanamke mwenzako aumie? Eh? Wewe si ulikuwa unatamani aumie?
Sijali. Nakupenda wewe. Yaani mimi vingine sijali.
Mimi nimeshakwambia kwamba sikutaki, nampenda Neema. Sasa wewe unapokuja unaniambia kwamba unanipenda na mwanamke wangu nimeshakwambia nampenda na siwezi nikamwacha. Sasa unapokuja unaniambia kwamba unanipenda.
Ndio nishakwambia na mimi pia nakupenda vile vile.
Je, fikiria kama ungekuwa ni wewe hapo ndio unaumizwa kiasi hicho. Mimi nimeshakwambia mara nyingi sio unakuja kwangu, lakini wewe unalazimisha kuja kwangu, unalazimisha, unalazimisha, unalazimisha. Sasa hivi unaumiza mtoto alafu sasa hivi kukula analia. Sasa nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Ondoka nyumbani kwangu. Narudia hivi, kwa ajili ya usalama wako, toa miguu yako out.
Maisha yanageuka kama upepo, leo juu, kesho chini, lakini bado tunasema not you. Asubuhi njema ilianza kwa tabasamu, simu ikaita, moyo ukadunda ghafla tu. Nilikuamini sana, lakini kumbe si wewe. Nilijitoa moyo wangu wote bila kubaki, nikakupa kila kitu, mapenzi bila sharti, lakini uligeuka kama ndoto ya usiku. Leo nalia peke yangu, sina hata mtu. Tulipanga maisha, ndoto za milele, sasa zimevunjika, zimebaki kelele. Uliniambia nakupenda macho kwa macho, lakini kumbe ulikuwa unanidanganya tu pacho. Na kila kumbukumbu inanichoma moyoni, jina lako likija, machozi yananitiririka. Nilikuamini sana, lakini kumbe si wewe. Nilijitoa moyo wangu wote bila kubaki. Nilidhani ni wewe wa kuniokoa, lakini leo najua ulikuwa wa kuniumiza. Not you, not you. Sikuwahi kufikiria ungekuwa si wewe. Not you, not you. Moyo wangu umevunjika vipande elfu. Nilikuamini,
Blaza, Mimi kwa wakati huu sijui kama Neema tutaendelea kwa pamoja.
Shida ni nini tena?
Yaani mwanangu, wewe ungejua tu, ungenihurumia ndugu yangu. Ni kama vile nilivyokuja juzi pale tukawa tunazungumza tunapiga story. Lakini sasa mwanangu, cha ajabu, yule mwanamke amerudi. Amerudi nyumbani, anarudia kauli zake zile zile kwamba ananipenda. Lakini sasa cha ajabu mwanangu, wakati nipo namfukuza, si akaniwaia mwanangu.
Hivi bro, ukicheki wewe una akili kweli? Yaani ukicheki hiyo story unanipatia wewe mpaka sasa hizi tupofikia hapo, humo ndani zinachaji. Mara ngapi wewe nimekaa na wewe naongelea kuhusu mahusiano yako wewe na wewe Jessica? Mara ngapi nimekukatalia yale mazoea unayomjengea Jessica ya kuja kwako na kutoka bila idhini yako? Ndio kuona nataka sasa hizi umeshaabwaga huko, ulianza kunisimulia mimi upuuzi kama huo, si ndio? Si ndio bro? Yaani tumekaa mimi nikajua naleta masuala ya maana na uje kuniambia habari za kijinga ambazo tumeshaziongelea zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili.
Lakini basi hata kama ungelikuwa ni wewe ungefanyeje? Yule mwanamke amekuja kwangu. Mimi nilikuwa nimeshamkataza kabisa asije nyumbani kwangu. Lakini kwa wakati ambao alikuja mimi nilikuwa sitegemei kama yule mwanamke angekuja.
Sio ningefanyaje bro? Yaani ulichofanya ni upuuzi.
Yaani mimi hata sijui ilikuwaje. Lakini sasa nilichokifanya, mimi nimwambia mlinzi hata siku moja asije akamruhusu akaingia ndani.
Bro, yani huwezi ukawa serious. Yaani naamini hata ningekuwa mimi, shemeji Neema amefanya kitu sahihi sana.
Lakini baza, mimi nilijaribu kupambana kwa kila namna. Pale nilikuwa nipo namfukuza asije nyumbani kwangu, na pale nilikuwa nimeshampigia, kumbuka nilikuwa nimeshampigia Neema simu. Kwa hiyo mimi sikuwa na namna yoyote baza. Yaani hapa hata ukinilaumu, unanilaumu bure. Mimi sikuwa na jinsi yote ambayo mimi ningeweza kufanya.
Hapana. Yaani huwezi ukasema kwa baba atoke nyumbani halafu anakuta mmekumbatiana.
Mwanangu hapa sijui hata nikimpigia simu zangu zote anakata.
Kwa mpaka sasa hizi mimi naona anachokifanya Neema yupo sahihi kabisa. Yaani yupo sahihi. Hata anavyosema apokee simu zako yupo sahihi. Kwa sababu hata ungekuwa wewe huwezi ukaelewa situation ambayo amekukuta nayo. Sijui umeelewa? Nachokusihi ndugu yangu. Sawa? Nachokusihi kwa sasa, jitahidi sana kumtafuta Neema, ukae naye chini muongee. Fanya juu chini, lolote unaloweza wewe, hakikisha unaongea na Neema face to face, na sijui utatumia namna gani ya kumuelewesha. Yaani ikiwezekana sawa, mwambie tu ukweli kwamba yule binti anakutaka. Mwambie tu ukweli kwamba yule binti anafanyaje, anakutaka. Kidogo anaweza kasaidia, kwa sababu hii hapa hii hawezi elewa. Yaani
Basi yule mimi Neema nampenda mno. Yaani mimi nampenda kiasi kwamba yule mwanamke mimi nampenda.
Sasa kwa nini bado una mazoea na huyo Jessica?
Jessica mimi sina mazoea naye mwanangu. Yaani mimi nilikuwa pale napambana kwa ajili ya niweze kumfukuza kabisa nyumbani kwangu. Yeye tuseme kwamba ndo alizingua. Yaani sijui ni shetani, sijui alikuwa amesogea karibu ili kutenganisha. Yaani mwanangu, kama ungekuwa unajua ungenihurumia yule ndugu yako. Napitia wakati mgumu. Yaani kama ungekuwa na uwezo wa kuongea naye ungeongea naye, lakini unajua uwezo hauna.
Next time sidhani kama utakuja kupata mwanamke kama Neema. Sidhani, na hayupo. Mwanamke anakupenda bro, unataka nini? Yaani ndio key point hapa, tunafanyaje kuhusu hilo swala?
Hapa sina jibu mwanangu.
Mimi ni scoot kwanza nione tunafanyaje hili swala. Ila kitu ambacho wewe utakiwa kukiacha kwa saizi kumtafuta Neema. Sawa?
Sawa.
Sasa ndio kitu pekee ambacho utakiwa kukiacha. Sisi tumeelewana? Nadhani ni hivyo. Yaani kitu pekee kwa sasa ambacho unatakiwa kufanya. Fanya vyovyote kutana na Neema muyajenge.
Mwanangu nashukuru sana.
Yaani kutana na Neema muyajenge. Ikiwezekana sio tusemaje. Ila mimi nadhani itakuwa njia sahihi. Kutana naye muongee, mueleze situation ilivyo. Mueleze tu ukweli kwamba yule mwanamke, tena ikiwezekana mwambie tu ukweli kwamba yule mwanamke anakutaka. Tumeelewana?
Nimeisha hilo basi.
Mimi nadhani hiyo itakuwa njia sahihi kuliko yote.
Nashukuru sana mwanangu.
Yeah.
Kesho chini, lakini bado tunasema not you. Asubuhi njema ilianza kwa tabasamu, simu ikaita, moyo ukadunda ghafla tu.
Jessica, ni muda umepita sasa na ninaona kimya, sijapata mrejesho wote kuhusu kazi yangu. Vipi kuhusu kazi yangu, imefikia wapi?
Usijali bosi, kazi ulionipa sasa hivi nimefikia 80%, kwa bado muda kidogo tu nikamilishe kazi yako.
Kuwa makini sana na hicho unachokifanya, umenielewa?
Bosi, nitajitahidi kwa hilo.
Nakupa muda, hakikisha unafanya haraka iwezekanavyo.
Naamini mzigo wako utakuwa tayari sio muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba usiwe na hofu mama.
Maisha yanageuka kama upepo, leo juu, kesho chini, lakini bado tunasema.
He, wewe tena. Si ulifukuzwa hapa juzi?
Sasa jamani, kama nikifukuzwa lakini si kwa mpenzi wangu jamani.
Hivyo wewe zinapanda zinashuka au?
Zini.
Si ulifukuzwa hapa juzi?
Yaani nimemiss, nimekuja kumsalimia.
Cha kwanza bosi hayupo hapa.
Ameenda.
Kwa nini tulifukuzwa juzi?
Na shida naye.
Sasa kwa taarifa yako, changanya mbaliga zako, ondoka. Bosi hayupo.
Ameenda.
Sio swala la kuniuliza mimi.
Sasa kwa mkali vipi?
Changanya mbaliga zako, ondoka, ushafukuzwa. Bosi hakutaki. Alafu mimi bosi ameshanizuia nisiwe nafungulia na kila mtu ambaye angalia. Ambaye haeleweki. Bosi alikufukuza wewe. Changanya mbaliga zako, tembea.
Mimi sieleweki.
Kwa sababu ushafukuzwa bosi hakutaki. Mimi hapo bosi mimi ameshanizuia kwamba nisiwe nafungulia watu ambao hawaeleweki kama ni. Tembea. Ukaone.
Nikalia, je, nacheka tu.
Ah, boss naomba badilisha mazingira bwana.
Mungu kuepukana na masuala ya kupanga. Si unajua zushi ni kodi nini, ni moto kwa na kwangu.
Kweli wewe mtu mzito unajua, kwa kupanga panga pia sio vizuri. Hatua nzuri bosi wangu.
Danilo. Unajua kwa kina Jessica nimepigiwa simu. Nimepigiwa simu ile fulani kwamba kaondoka. Toka saa 9:30 jioni ile. Na wanadai kwamba kaaga anakuja kwangu. Lakini sasa cha ajabu kile nikimpigia simu kutaka tu kujua alipo. Wewe ndipo simu ilikuwa inaita mpaka inakata. Lakini dakika hii kile nikipiga simu Danilo, wewe huwezi amini. Wewe kanizimia simu mpigie wangu. Na sio hata yuko wapi.
Unajua sometimes hawa wanawake bwana, anaweza kaa ametoka hata nusu saa lakini mpaka afike anakoenda anatumia muda mrefu, kwa sababu angalia hata kwenye kujiandaa wanajiandaa muda mrefu sana. Kwa hiyo sometimes unaweza kukuta hata amepita kwa marafiki zake kabla ya kuja kwako.
Of course Danilo, lakini sasa kinachoniuma zaidi ameaga anakuja kwangu na kwangu hajafika. Alafu wewe unafahamu Danilo kwamba mimi na yeye mwanamke tuna process gani? Si unafahamu, lakini familia yangu. Unajua kabisa kwamba tuna process ya ndoa.
Kaka.
Vipi?
Ah, fresh kabisa bana. Sema ndo maisha hayo bana.
Ndio home.
Eh.
Wako nyumbani?
Ah, bana huko kwetu si kwema. Mungu anasaidia. Kama hivyo unavyoona leo kidogo tupo nyumbani, kwa hiyo mara taje cheki cheki kidogo nikusabai Ya weekend.
Mambo ya weekend. Unapenda bata. Leo wapi viwanja?
Leo bana, leo ni tuingie su Silence Ocean pale.
Silence Ocean? Ah, pale no, tungeenda 6 pale nyuma ya bunge.
Ah, okay.
Leo kutakuwa na Alikiba yuko pale. Tunamuona wako pale.
Haina shida basi.
Tupate kidogo.
Au sio?
Amsha, wiki nzima shughuli.
Sahihi kaka, sahihi kweli. Hilo jambo zuri kabisa.
Karibu bwana.
Ah, shukrani. Ushakaribia bana.
Mimi nafikiri kijana wangu kile chako cha muda mrefu sasa nadhani Mungu kajibu. Nakumbuka uliwahi kuniambia kwamba unatamani kumuona shemeji yako.
Ya, ni kweli, yes.
Sasa shemeji yako utamuona hivi karibuni. Masaa si mengi, muda sio mwingi, utamuona. Kwa sababu hata mimi pia nilikuwa natamani. Na kama hicho kitu.
Yes, yeah.
Si jambo zuri sana kwa sababu pia nimefurahi kulisikia. Ila nje ya yote ni kwamba jambo zuri sana kwa sababu sisi ni vijana. Na kama vijana ni vizuri sana pia kutambuana kwa sababu yule ni shemeji yangu, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri kujuana kwa sababu ili kesho na kesho kutwa na mimi nisije nikaenda pia hapo.
Yeah, of course tu licha sio tu ya licha ya wewe kuwa hapo hapo. Isipokuwa bali inawezekana hata unajua utakapokuwa shamja shemeji yako. Ni maana hata kama kuna wauni wanataka kunyatia nyatia pale, lazima utakuwa msaada kwa sababu huwezi kukubali kuona mali ya bosi inachukuliwa.
Hapo ili niwe mlinzi mzuri zaidi, ndio tu nimelie risasi. Nimelie bastola ya kutembea nayo kwa ajili ya kumlindia shemeji.
Ah, unajua nini Kinongo? Shemeji yako nampenda sana. Sana ni kiasi ambacho mpaka mwenyewe sielewi kwamba kwa nini nampenda hivyo.
Yeah.
Na sasa sijajua kama yeye anipenda mimi au vipi. Yaani kama ni confused mdogo wangu, unajua hicho kitu.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho naweza nikasema pia. Unajua wanawake kwa saizi ni ngumu sana kujua anataka nini. Yaani ni ngumu sana kujua kwamba hichi nataka, kwa sababu kuna muda mwingine atataka pesa. Lakini mwingine atataka nini, umpe muda. Kuna mwingine pia unaweza kumpa muda na pesa vyote, lakini akanataka vitu vingine nje ya hivyo. Kwa hiyo nadhani ni kuendana vile ambavyo wao wanataka, yaani vile mazingira yake ambavyo anayaweka nayo nenda naye hivyo hivyo.
Kuna wakati pia unaweza ukasema umpe pesa mwanamke labda una furaha yake. Lakini unaenda unapompa pesa maana yake ni kwamba lazima kuna kutafuta, maana unakuwa hauko nyumbani.
Ni kweli.
Ukirudi na pesa anasema mbona hunipe muda.
Ni kweli, ya.
Anasema umpe muda, sasa mbona unakaa kaa nyumbani?
Kwa hiyo ndio maana nakwambia ni hawa kiukweli
ni kushinda kwa akili.
Akili tu ndio inatakiwa itumike si.
Ah, bwana karibu.
Shukrani sana, mimi nadhani tupo. Sawa.
Umekuta bosi wako nipo hapa nimetulia. Sina moja na moja, lakini mimi nafikiri masuala ya wine na mambo mengine.
Maswali mengi, majibu sipati. Kwa nini ulifanya bila
Hey, shogangu vipi? Mbona kama vile leo umepoa? Shida nini mama?
Ndugu yangu, yaani kuna vitu vinaniumiza mpaka nashindwa hata kuelewa nianzie wapi.
Anzia hapo hapo tunapoanziaga. Fanya haraka maana nahisi kama vile unacheleweshea hivyo vitu vinavyokuumiza wewe.
Rafiki yangu ni ananitesa sana.
Shida ni haya? Yaani unanichanganya, ni haya amefanya nini? Yaani kilichokulaza hapo mpaka ushinde kuamka. Ni haya akafanya nini?
Nilienda kwenye haya nikamkuta ni haya hivyo na mwanamke mwingine wanakumbatiana.
Hivi wewe mbona wewe mdada wewe ukomi? Ni haya. Asubuhi ni haya. Mchana ni haya, usiku ni haya. Ni haya kama wimbo wa taifa. Sikia dada yangu, nikwambie tu ule ukweli. Ini haya hakupendi na hana malengo na wewe, ndio maana yani kila siku ukija kuongea na mimi lazima umtaje ni haya. Tena sio unamtaja kwa wewe, yaani nimemtaja nikakuumiza. Yaani sijui yani shida nini wewe? Kwa nini haya na nini?
Hebu ushawahi kupenda?
Pendo gani wewe ambao yani unampenda ini haya kuliko hata mama yako mzazi? Ini haya unaweza ukampotezea siku mbili tu, ukaumia siku mbili ya tatu yake, yani ushasahau yale maumivu na upo na mwanaume mwingine. Move on dada yangu wewe, mapenzi hayapo hivyo. Ka penda penda kizamani.
Yaani jinsi ninavyompenda nashindwa yani kujizuia kwake. Yaani rafiki yangu nikajua hapo utanipa maneno ya faraja na ya kunifariji, lakini unanipa maneno yanayochoma moyo wangu.
Mimi nikufariji? Wema huo mimi sina. Yaani nikufariji kwa kitu ambacho hata hakieleweki. Sitaki hata kukudanganya mwenzako. Kwa kama unataka kufarijiwa na mimi umepoteza.
Tatizo moyo.
Moyo nini wewe? Sasa hivi tuna moyo wa chuma watu.
Kuna Namna kama najiona nika kwake, natamani kumwacha kabisa,
Ndio ufanye haraka hembu.
lakini moyo bado unapenda.
Wadada wanachekesha. Moyo kitu gani? Wewe sasa hivi yani watu hatupendi, ni tunatumia akili tu. Unampenda penda tunapenda, ni mpaka unakuwa unalialia hapo umelala unajiliza. Acha maisha ya kizamani wewe vipi wewe? Alafu sikia nikwambie kitu wewe. Nikija hapa kwako, yani usije ukahusisha mada ni haya hata siku moja. Maana mimi na wewe tutachukiana, ni tutagombana mpaka tutapigana siku moja. Maana ni wewe ni haya ni haya ni haya nani bwana? Nadhani umenielewa, sihitaji kurudia.
Nilidhani ni wewe wa kuniokoa, lakini leo najua ulikuwa wa kuniumiza. Not you.
Halo?
Halo.
Neema?
Ndiyo, mi Neema.
Nipo nyumbani sasa hivi. Nilikuwa naomba basi uje hata kidogo tuzungumze.
Tuzungumze kuhusu nini? Kwa hiyo ulichokifanya hujaridhika mpaka sasa hivi?
Unatambua kabisa mimi siwezi kuishi pasipokuwa na wewe.
Mi najua unaweza kuishi bila mimi. Unaweza ukaendelea na wewe mwanamke wako.
Mimi najua unautambua uwepo wako. Neema, nilikuwa nakuomba tafadhali basi uje nyumbani tuongee hata kidogo. Unajua kabisa mimi siwezi kuishi pasipo wewe.
Okay. Nakuja tu, lakini sio kwamba nakupenda. Nakuja kukusikiliza unachotaka kusema.
Unakuja sasa hivi? Mimi nipo nyumbani sasa hivi, nakuomba tafadhali, yaani usinidanganye, usinidanganye, nakuomba tafadhali. Nakuomba usinidanganye jamani, njoo baby.
Sasa nakuja sasa hivi.
Haya sawa. Nakusubiria.
Ya, boss naomba badilisha mazingira bwana.
Mimi kuepukana na masuala ya kupanga, si unajua zoshe ni kodi nini, nimeona tu kwa kwangu.
Kweli wewe mtu mzito unajua, kwa kupanga panga pia sio vizuri. Hatua nzuri bosi wangu.
Ah, Danilo. Unajua kwa kina Jessica nimepigiwa simu. Nimepigiwa simu ile fulani kwamba kaondoka toka saa 9:30 jioni ile. Na wanadai kwamba kaaga anakuja kwangu. Sasa cha ajabu kile nikimpigia simu kutaka tu kujua alipo. Wewe basi ilikuwa inaita mpaka inakata. Lakini dakika hii kile nikipiga simu Danilo, wewe huwezi amini. Wewe kanizimia simu mpigo wangu. Na sielewi hata yuko wapi.
Unajua sometimes hawa wanawake bana, anaweza kaa ametoka hata nusu saa lakini mpaka afike anakoenda anatumia muda mrefu, kwa sababu hata kwenye kujiandaa wanajiandaa muda mrefu sana. Kwa hiyo sometimes unaweza kukuta hata amepita kwa marafiki zake kabla ya kuja kwako.
Of course Danilo, lakini sasa kinachoniuma zaidi ameaga anakuja kwangu na kwangu hajafika. Alafu wewe unafahamu Danilo kwamba mimi na yeye mwanamke tuna process gani? Si unafahamu, lakini familia yangu. Unajua kabisa kwamba tuna process ya ndoa.
Ah, kumbe ni shemeji yangu.
Ah?
Yeah.
Za hapa.
Hapa salama, mzima.
Mimi mzima sielewi.
Safi. Mbona yaani leo umechelewa?
Kuna kazi niko nayo nyumbani, kwa hiyo ndio nimemaliza nimekuja.
Danilo, mimi na tushaongea before.
Yeah,
na tushaongea kwenda kutambulisha. Yes, na kusikia tu Jessica, Jessica, Jessica. Huyu ndio Jessica. Shemeji yako.
Mimi nafahamiana naye, huyu ni jirani yangu kabisa.
Au na unafahamia Jessica, unafahamu?
Yeah, namfahamu.
Sasa mbona ndio limbue macho sasa? Kaza bana. Mtizamo kibwe. Karibu mamangu.
Sasa bosi, mimi nadhani ni waache kwa sababu naamini hapo sasa sawa, naamini mko wa chumba kwa sasa, sidhani kama mimi uwepo wangu bado unahitajika hapa.
Kisha sawa kwa
Moyo wangu umevunjika vipande elfu.
Halo.
Nakupatia siku 3. Kama hutonipatia mzigo wangu, kichwa chako kitakuwa ni halali yangu.
Halo? Halo?
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ingia. Jessica. Nimekwambia mara ngapi sio unakuja nyumbani kwangu? Sasa naona umeanza kuvuka mipaka sasa. Naomba nikuulize, umekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Na kitu gani kimekuleta hapa kwangu?
Nimekuja kukusalimia.
Mimi sijakuomba uje kunisalimia. Kama ungekuwa na muda wa kunisalimia ungenipigia simu.
Nisikilize basi. Na kitu kikubwa kilichonileta hapa na surprise yako.
Mwambie kwamba nahitaji surprise yako.
Kwa hiyo naomba nisikilize kidogo tu. Sawa?
Naomba uniachie kwanza. Naomba uniambie kwa nini umekuja nyumbani kwangu na hali ya kuwa nishakwambia usio unakuja nyumbani kwangu.
Sasa hasira za nini? Eti. Unachokasirika kitu gani? Mimi kuja kwako.
Sitaki unakuja nyumbani kwangu.
Sawa, nimekuelewa. Kilichonileta leo nisikilize japo dakika 2 tu. Afu nikishamaliza nitaondoka.
Sema haraka haraka.
Haina haja ya uharaka huo. Tukae tuongee basi, afu nitaondoka.
Naomba uondoke.
Inia hivi unajua kama nakupenda.
Na kuomba uondoke.
Na kupatia siku 3. Kama utonipatia mzigo wangu, kichwa chako kitakuwa ni halali yangu.
Halo? Halo?
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ingia. Jessica. Nimekwambia mara ngapi sio unakuja nyumbani kwangu? Sasa naona umeanza kuvuka mipaka sasa. Naomba nikuulize, umekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Na kitu gani kimekuleta hapa kwangu?
Nimekuja kukusalimia.
Mimi sijakuomba uje kunisalimia. Kama ungekuwa na muda wa kunisalimia ungenipigia simu.
Nisikilize basi. Na kitu kikubwa kilichonileta hapa na surprise yako.
Mwambie kwamba nahitaji surprise yako.
Kwa hiyo naomba nisikilize kidogo tu. Sawa?
Naomba uniachie kwanza. Naomba uniambie kwa nini umekuja nyumbani kwangu na hali ya kuwa nishakwambia sio unakuja nyumbani kwangu.
Sasa hasira za nini? Eti. Unachokasirika kitu gani? Mimi kuja kwako.
Sitaki unakuja nyumbani kwangu.
Sawa, nimekuelewa. Kilichonileta leo nisikilize japo dakika 2 tu. Afu nikishamaliza nitaondoka.
Sema haraka haraka.
Haina haja uharaka huo. Tukae tuongee basi, afu nitaondoka.
Naomba uondoke.
Inia, hivi unajua kama nakupenda?
Na kuomba uondoke. Neema, Neema tafadhali sio hivyo.
Nimekwambia niache.
Dada mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Mzima eh?
Mzima.
Ah, samahani dada yangu.
Bila samahani.
Kuna mdada mmoja hivi namuulizia, anaitwa, anakaa maeneo haya, mrefu hivi kidogo. Maji ya kunde, anaitwa Nei.
Ni Neema eh?
Yes, of course Neema.
Ah, sawa. Umeona hiyo nyumba yenye bati la kijani?
Yeah, nyumba yenye bati la kijani.
Eh, ile pale.
Ah, ile pale, yes, of course. Yeah.
Ndio anapokaa hapo.
Ah, pale wanaingilia kwa kule?
Ndio.
Ah, basi sawa basi.
Ah, Haina shida.
shukrani. Haya, poa.
Aya, nawe vipi mwenzetu? Yaani wewe, yaani uishi kulialia kila siku nikija hapa ni unalia tu unalia. Lini utakuwa na furaha wewe? Hivi mbona unatutesa sisi? Aya, kilichokupeleka kwa Inhaya nini tena? Kilichokufanya tu uende kwa Inhaya ni nini?
Aliniita leo. Akaniambia naomba aonane na mimi na mazungumzo na mimi. Lakini cha ajabu nimemkuta na mwanamke mwingine.
Eti eh? Sasa si umeona kakuonesha dhahiri shahiri kabisa wewe huna maana kwenye maisha yake, hakupendi. Haya, umeamini sasa? Au bado utaendelea kwenda kwa Inhaya huko au ndio utamtafuta utampigia simu?
Vipi boss?
Unaniuliza vipi ya nini sasa? Ha?
Kwani kuna kosa? Mbona umekuja umebadilika?
Wewe nimekwambia mara ngapi kwamba mtu asiingie hapa pasipo ruhusa yangu? Ha?
Lakini bosi, nilikupigia simu au kupokea simu, simu iliita hadi mwisho mimi nikaona nimruhusu.
Sio kwamba ulinipigia simu sikupokea simu. Nimekwambia mara ngapi usimruhusu mtu asiingie hapa pasipo ruhusa yangu?
Au kupokea simu bosi.
Napokuwa naongea naomba usio unazungumza. Muda sio mrefu nitaenda kutoa hapa sasa. Unaona majanga ambayo umeshaiweka ndani? Ha? Wewe nimekwambia kwamba mtu akija hapa asiingie pasipo mimi kuniambia kwamba kuna mtu fulani anataka kuja hapa kuingia ndani.
Alafu sikia nikwambie kitu rafiki yangu. Mbona Samu anakupenda? Mkaka tu mstaarabu, mzuri, mtanashati, ana maisha mazuri. Kwani usiwe na Samu?
Lakini jikumbuka moyo. Moyo ndo unaopenda. Bado napenda ni haya.
Usiwage unalegezea sauti, mimi sio bwana wako. Umenielewa? Achana na Inhaya dada, move on, hakupendi. Wewe vipi wewe? King'ang'a nini wewe? Ha? Alafu sikiliza wewe, vitu vingine usiwage unanipigia simu, yani muda mwingine unanipigia simu unaniambia eti Inhaya ameniumiza sijui na nini. Mbona Samu anakupenda rafiki yangu? Eh? Samu mkaka mmoja hivi handsome, mrefu, mtanashati, ana maisha mazuri. Unaonaje ukamkubali?
Lakini jikumbuka moyo. Moyo ndo unaopenda.
Afu sikia. Kama ushauri wangu hautaki kufanyia kazi na huja kuingia akilini, urafiki wetu unaishia hapa, sawa? Swala la msingi mkubalie Samu, achana na Inhaya, move on.
Nisamee bosi wangu.
Sasa wewe unachukua maamuzi yako pasipo ridhaa yangu, halafu unaruhusu watu wanaingia ingia ndani. Unajua ni kitu gani ambacho kimetokea ndani? Sasa naomba unisikilize. Usipokuwa makini na kazi yako, utapoteza kibarua chako.
Yaani matatizo haya sasa, hao wanawake wanataka kunipotezea kibarua changu. Yaani mimi nitakuwa navipiga kabisa. Aisee, mi kupoteza kibarua kwa ujinga tu, wataniona.
Unaweza unampenda mtu.
Karibu.
Asante.
Karibu kipenzi.
Hii pochi ni nzuri, shilingi ngapi? Ngapi?
Ah, hiyo 40,000.
Oh, jamani ni nzuri.
Eh, nzuri, ni mzigo mpya huu umekuja.
Samani?
Hivi samani.
Nilikuwa nimekuja kufuata mzigo wangu.
Ah, mzigo wa jana eh?
Eh.
Upo mama. Hapa.
Asante.
Aya, asante pia, karibu tena.
Uwe na siku njema.
Aya, kwako pia.
Dada samani. Hivi huyu dada unamfahamu?
Hapana, ila ni mteja wangu wa kila siku.
Ah. Na ana kama eneo haya au ni sio maeneo haya?
Ah, kwa mimi ninamuona kila siku ila sijafahamu sana kama anaishi maeneo haya.
Ah, okay, basi sawa. Sema kuna t-shirt nimeielewa hapa. Dakika moja nakuja, ngoja mara moja.
Aya, sawa, karibu kaka.
Poa poa. Dakika moja.
Aya, sawa.
Mambo.
Poa.
Okay, vipi mzima wewe?
Mi mzima, sijui wewe.
Ah, jana saidia, niko poa mrembo. Upo wapi muda huu?
Niko nyumbani.
Ah, na mazungumzo machache juu yako ila kwa kukutana kama utojali.
Samani, naongea na nani?
Unaongea na Samu hapa.
Samu?
Yeah, Samson. Mbona umeshtuka hivyo?
Ulikuwa na shida gani?
Ah, mbona jazba sana mrembo. Alafu
Ya, naam. Ah, bwana we, mimi nimekuita kwa masuala mawili. Swala la kwanza la kukabidhi ofisi. Kabidhi ofisi kwa muda wa wiki moja na nusu au wiki 2. Natarajia kuondoka leo saa 10:30 kwenda Mwanza. Kuna vikao huko. Ehe. Lakini pia usisahau kusimamia ile issue ya project kule Msanga, project ya ujenzi. Nakumbuka nilikwambia juzi. Lakini pia nikishaenda sasa huko Mwanza na nikisharudi pia tuje kuhangaikia na ile issue ya wapi
Wale watu wa Mvumi walileta proposal ya ujenzi.
Hiyo hiyo. Kwa hiyo tuje tudili nayo. Lakini kubwa kuliko sasa. Yani kubwa, maana kwenye swala la ofisi mimi nakuamini. Ndio maana tuko hapa. Lakini kubwa zaidi ni kuhusu shemeji yako.
Yes. Yes. Okay, kwa nimegundua kuna mtu anayemsumbua shemeji yako. Sasa na mimi kulingana na majukumu yangu ya kikazi nitaka nifuatilie kujua undani, lakini sasa kwa sababu pia na safari kama nilivyokuambia, kwa hiyo inanimia vigumu kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Kwamba niwe safarini tena nichunguze ya huko inakuwa ni uongo. Kwa hiyo nimeona Danilo wewe unafaa kabisa kwenye hii issue kunichunguzia kumjua huyo mwanaume ni nani anayemsumbua shemeji yako.
Ninakuelewa, lakini bosi, mimi nafikiria masuala ya wewe na mkeo hayo ni masuala ya family matters zaidi, kwa sababu yule wewe ni mkeo. Sidhani kama inapendeza mimi nikimfuatilia.
Unaweza ukaongea hivyo kwamba ni family matters. Ni sahihi, ni family matters. Lakini sasa tunapoongelea familia, na hii pia ni familia yangu. Ukumbuke tulikotoka, lakini maana bila nguvu yako mimi singekuwa leo nilipo hapa. Kwa hiyo tayari wewe una mchango mkubwa sana juu yangu, hasa juu ya hili kuhusu shemeji yako.
Sawa, nimekuelewa, lakini okay, nimekubali oda bosi, nitafanya na nitafuatilia masuala ya hao watu wa Msanga. Nadhani kwenye tarehe ngapi hapo akishaanza nitakujulisha, lakini pia au masuala ya Mvumi kama utakuwa hujarudi tutaona, nitakwenda kwa siku kuwakilisha katika hicho kikao, ila kwenye swala na mkeo bosi, nitajitahidi pia, ila si nyepesi kama unavyofikiria, kutokana naye ni mtu mzima yule.
Kuna proposal yako baada ya kazi hiyo, nafikiri nitakufikiria namna kufanya, kwa sababu kwenye iko cheo ambacho upo sasa hivi hakikufai, inabidi upande kidogo. Kwa hivyo mimi najua kabisa utafanya vizuri na kuamini. Ina maana kwamba sisi sitakuacha hivi hivi. Hiyo ndio point yangu.
Sawa bosi, nitafanya. Nimepokea oda, nitafanya. Hakuna shida.
Sawa, ila maana tunataka pesa, tunataka mapesa. Lakini anyway, Msanga. Msanga. Maana wale jamaa wana mpunga mrefu. Yaani tukitoboa tu kule, mbona safi. Basi sawa, kila la heri.
Pokea oda na wewe pia nakutakia safari njema huko
Leo pia kila la heri.
Halo.
Baba yako hajafa, bado yupo hai, na kama unahitaji kujua alipo, tuletee mzigo wetu.
Nilidhani ni wewe wa kuniokoa, lakini leo najua ulikuwa wa kuniumiza. Not you, not you. Sikuwahi kufikiri